Mbona sitoi mwanga sasa?
Samia oye! Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ya tarehe 27 kurudisha fomu ya kugombea udiwani kwenye kata yetu ya Sandali. Lakini
Haonekani sura.
jambo lingine, umati yote uliokuja hapa inaonyesha namna gani tunavyomthamini na kumuamini Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye utendaji wake kazi wa miaka 4. Mie ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ninaanza, lakini nyie mmetoka huko kuja kukisindikiza chama na kumsindikiza mgombea, lakini kwa imani kubwa ambayo Dr. Samia aliyokuonyesheni kwenu wananchi, mkaamini mjitokeze kwa wingi mje mtusindikize mgombea wa CCM. Jambo lingine kubwa, na kuombeni kwa heshima na taazima, kesho tutakuwa tuna mkutano mkubwa wa ufunguzi wa kampeni za kitaifa, itafanyika Kawe Tanganyika Packers, muda kuanzia saa 2 asubuhi. Twendeni tukasikilize ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi nini itasema. Twendeni tukamlaki na kumpa nguvu mwenyekiti wetu wa CCM pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oktoba! Oktoba! Samia! Samia! Dr. Nchimbi! CCM oye! Samia oye! Nchimbi oye! Kisangi oye! Mrisho Kamba oye! Shukrani sana.
Mwenyekiti vipi?
Salama kabisa.
Tunaona amekuja kuchukua fomu diwani, amekuja kurudisha fomu hii leo. Tuzungumzie kwanza hapa mchakato ulikuwapo vipi kwanza?
Mchakato ulikuwa mgumu kama kawaida ya kura za maoni, lakini wanasandali waliamua kufanya maamuzi ya huyu aliyokuja leo kuwa ndio chaguo lao sahihi. Mungu akijalia ndio mheshimiwa wetu diwani
Mmemkubali.
kapita. Kutokana na sisi wenye viti wa serikali tulikuwa na kiu ya kumpata diwani ambaye tutafanya maendeleo ya kata pamoja na bosi wa wenye viti wa serikali ni mheshimiwa diwani ambaye tunaunda jopo la DC.
Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki na Mungu akijalia kesho kutwa wingi uliokuwepo hapo nadhani utakuwa mara mbili yake kwenda Tanganyika Packers kwenda kumsapoti Mheshimiwa Mama Samia pamoja na mgombea mwenza Nchimbi.
Mchakato ulikuwa namna gani mpaka sasa hivi naona diwani wetu amerudisha fomu?
Mchakato kama ilivyokuwa uhimili wa viongozi wetu wa kata ya Sandali, kuna mheshimiwa mwenyekiti Kitalala akiwepo na katibu Saidi Kinyogoli na mwenezi Twalibu na jopo zima la kamati ya siasa. Wao ndio wanaotushikia sisi kwa kila jambo kutokana na uongozi uko wa vijana chini wenye viti vijana, kwa hiyo tukitaka letu linafanyika. Ndio hivi unavyoona leo Sandali mzima ya kijani na njano.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Jina langu Mohamed Nasoro Katao, nilisahau jina.
Kwa cheo chako.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mamboleo A, kata ya Sandali.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa ndugu Kitalala Robert Kitalala, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Sandali iliyoko wilaya ya Temeke, Dar es Salaam.
Mchakato ulikuwa namna gani? Naona diwani amerudisha fomu leo.
Ndio, mchakato ulikuwa mzuri na sisi kama viongozi wa kata tulipewa jukumu hilo kusimamia tuhakikishe tupate mgombea ambaye anakubalika kwa wananchi na kwa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na kupitia na chama chetu na utaratibu ukiwepo sekretarieti na kamati kuu ya taifa iliyoko chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilitupa mwongozo mzuri wa kuweza kupata kiongozi ambaye ni sahihi. Ndio kama unavyoona kwamba watu walivyoitikia kuja, au mwitikio unaoonekana hapa ni kwa sababu ya weledi mzuri wa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wenyewe viongozi ambao wametukaimisha madaraka ya chini huko.
Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki kama kawaida. Ndio, Oktoba tunatiki.
Kwa nini diwani huyu sio diwani mwingine?
Kwanza ukubalifu ambavyo kwa sababu mchakato wa Chama cha Mapinduzi huko kabisa unafahamika ulivyokaa.
Hiyo yote tuliwapa nafasi wajumbe au wanachama wote katika level za chini kabisa huko kwenye mashina kuweza kutupa picha mgombea upi ambaye wananchi wanamkubali. Kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi anakubalika na nje anakubalika, na pia anaweza akasaidia wananchi. Kwa hiyo Mungu kasaidia, tumefuata mtiririko wote wa mchakato, zote hizo tumeweza kupitia zote tukapata mgombea ambaye unamuona ambaye ni Mrisho Hassan Kamba.
Una lolote la kuongezea?
La kuongezea ni kwamba tu kesho tujitokeze tarehe 28 kwenye ufunguzi wa kitaifa wa kampeni za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Kama Chama cha Mapinduzi Tanganyika Packers Kawe tunaenda ukiwasha pale. Na sisi mobu unayoiona hapa itaongezeka mara 10 zaidi yani, kwa sababu hapo tu Kawe tukiamua hata kwa miguu hapa tunaenda kwa maandamano mpaka kule. Kwa hiyo sisi tumpe matumaini tu Mheshimiwa Samia kwamba kata yetu ya Sandali ambayo iko wilaya Temeke Dar es Salaam tunachapa kazi kwa niaba yake na watu wanamkubali na tutakuja kwa ajili ya kuweza kumsindikiza katika jambo lake.
Mama leo amerudisha fomu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio Mama Samia amesharudisha fomu. Tunamtakia kila laheri na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atampa nafasi hiyo tena, na kwa sababu yote aliyoahidi aliyoacha Mheshimiwa Magufuli, yeye amekuja ameendeleza na ametekeleza na akazidisha zaidi na zaidi zaidi. Na ndio maana unatuona hata sisi huku chini hatupati taabu sana ukiongoza hiki chama kwa sababu ya ukubalifu. Ukubalifu bila hivyo tungo Mheshimiwa Rais au Mama Samia Suluhu Hassan ambaye mwenyekiti wa CCM Taifa angekuwa amefanya vibaya, tusingeona mwitikio wa watu. Hivi inaonekana Chama cha Mapinduzi kinapendwa na kinapeta hata huku mtaani.
Kwa Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki na ni mitano tena kwa Mheshimiwa Rais.
Nikushukuru sana.
Amina.
Lakini maarufu Mwenyekiti Sonda, mwenyekiti wa mtaa Mkwinda. Mtaa Mkwinda, Temeke, Dar es Salaam.
Zoezi limeendaje?
Zoezi la leo la kumsindikiza mteule wa CCM kwa tiketi ya CCM ngazi ya udiwani Comrade Mrisho Hassan Kamba limekwenda vizuri kabisa kwa asilimia kubwa. Ili vibe unaloliona ni uthibitisho tosha kwamba wanasandali tuko pamoja katika hii vita ambayo tunakwenda kushinda. Na sio kushinda bali tukashinde ushindi wa kishindo.
Natiki. Natiki.
Oktoba tunatiki.
Kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi waona mchakato ulikuwa namna gani mpaka Bwana Mrisho ameanza kurudisha fomu hii leo?
Mchakato ulienda vizuri kama unavyojua. Katika mchakato wa uchaguzi wa ndani kulikuwa na makundi tofauti tofauti, lakini hatimaye Mrisho kura zake zimetosha, sote tumeungana kuhakikisha CCM inaenda kushinda.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Anaongea nani?
Naitwa Yahya Ramadhani Bwanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kisiwani, kata ya Sandali, lakini pia ndiye mwenyekiti wa wenyeviti wa kata ya Sandali. Zoezi unaloliona hapa tunaendelea nalo ni zoezi la urudishaji fomu kwa mgombea wa nafasi ya udiwani ambaye ni ndugu yetu Mrisho Hassan Kamba, ambaye ndio amefanya hamasa hizi na kufanikisha haya yote unayoyaona hapa. Lakini lengo ni kukitetea Chama cha Mapinduzi kiweze kupata ushindi mkubwa kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Temeke Mariam Nasoro Kisangi na Mrisho Hassan Kamba. Kwa pamoja tuhakikishe chama kinashinda ili kuleta maendeleo kata ya Sandali.
Oktoba tunatiki.
Sio tunatiki, hatuna shida.
Mnaanzia kwa mama, mnaanzia kwa udiwani, mnaanzia kwa ubunge.
Tunaanzia kwa mama, tunaanza kwa mama, tunakuja kwa bunge, tunamalizia kwa udiwani. Udiwani tushashinda. Udiwani hauna shida.
Hamna shida kabisa.
Udiwani hauna shida.
Bwana Mrisho atachukua jimbo.
Tayari bado kutangazwa. Ataapishwa, jambo limekwenda. Tunatamba naye Mrisho wetu.
Una nini la kuambia watu ambao wanachama wa CCM ambao wakamchagua Bwana Mrisho?
Wanachama wa CCM sina la kuambia, bali nawakumbusha kwamba jambo letu tunatamba nalo tarehe 29 tunamaliza jambo kwa sababu ya kwenda kumwapisha Mrisho tu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, naitwa Salum Juma Jamali almaarufu Dr. Sotojo.
Kwenye huu uchaguzi una cheo gani hapa?
Mimi pia nilikuwa ni mtiania wa ugombania udiwani kata ya Sandali, lakini kura zangu hazikutosha.
Wa jimbo hili.
Lakini kwa sasa naushukuru uongozi wa chama kata ya Sandali, wakakaa wakatafakari, wakaangalia, wakanipendekeza kuwa meneja kampeni wa jimbo hili la Temeke.
Upo tayari kumsupport Bwana Mrisho?
Tulishakana tukavunja makundi, na ndio maana leo mpaka mimi kuwa meneja kampeni na unavyoona vibe hii kubwa na habari zangu naziona mwenyewe.
Nini kilikusukuma kuchukua fomu CCM?
Mambo mengi tu, kwa sababu kila Mtanzania ana haki ya kufanya kile kitu ambacho yeye anakipenda na ambacho kile kitu anachokiweza. Kwa hiyo nikajipima, nikaona nina mawazo mazuri na nina uwezo na nakubalika, basi na mimi nikajaribu kwenda kutiania.
Oktoba mnatiki.
Tunatiki. Tunatiki kila sehemu, tunatiki zina tutaanza kutiki hapa. Si unaona balaa hili?
Umeona? Kwa mna imani na wana Mrisho.
Mrisho Kamba ni kijana mwenzetu, ni ndugu yetu. Kikubwa zaidi wana Sandali, tutegemee Sandali mpya. Hivyo.
Kwa hiyo wana Mrisho wamepita bila kupingwa.
Asekubali upinzani, ushindi sio mpinzani. Katika upinzani kuna mambo matatu. Kuna kudraw, kuna kufungwa na kuna kushinda. Kwa hiyo sisi sote tulikuwa katika kinyang'anyiro kimoja, watu 11. Lakini kula zetu hazikutosha. Ina maana yeye tayari Mwenyezi Mungu ndiye alimpangia kuwa diwani kwa sasa. Hivyo tumevunja makundi na tumeungana kumsupport ndugu yetu.
Una neno la mwisho kwa waambia wananchi wanachama CCM?
Kikubwa zaidi kama unavyoona vibe la leo, hii yote ni bashasha ya kesho. Tunaondoka Tanganyika Packers kwenda kumsupport Mama Samia.
Nikushukuru sana.
Asante sana na tuko pamoja. Wana CCM tuna furaha, tuna jambo letu leo mpaka kesho. Hakuna kulala.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu kutoka madarakani.
Nikushukuru sana.
CCM oye!